Ni sababu ipi inalifanya neno la Mungu liwe na nguvu? Yohana 1:1-3. Maandiko yanasema hivi: hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote. Nataka uone huo mstari wa kwanza. Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Kwa hiyo juzi nilikwambia maana ya neno Mungu kwenye kile kitabu cha Mwanzo 1:1. Maana ya neno Mungu ni mwenye nguvu. Kwa hiyo neno lake linapotamkwa linakuja na ule uweza wake. Waibrania 4:12, maandiko yanasema hivi: neno la Mungu lina nguvu, tena li jepesi kuyatambua mawazo. Waibrania 4:12, neno la Mungu lina nguvu kwa sababu lile neno ni yeye, ndio maana lina nguvu. Lilipotamka kuwe nuru, pakawa nuru. Lilipotamka ya kwamba nuru, lilipotamka kuwe nuru, pakawa nuru. Ghafla, kama vile unavyozima taa au umeme unapozimika na giza linaingia, afu ghafla umeme unaporudi, nataka uone kile kishindo cha ule mwanga unapowaka. Najaribu kukupa kitu ambacho angalau kinakaribia kukuonesha vile Mungu alipotamka iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akaona nuru ya kuwa ni njema, Mungu akatenga nuru na giza. Kutenga kwake alitumia neno lake, alitumia neno lake, alitumia neno lake kwenye kutenga kwamba giza na nuru visikae pamoja, giza na nuru visikae pamoja.